Uhondo TV kawaida yetu ni moja tu, kujuza kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya masaa 24. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa hakuwepo kwenye maandamano ya wafuasi wa chama hicho yanayodai kusababisha kifo cha mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT Akwilina Akwilini. Mbowe ameeleza hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba wakati akitoa utetezi wake katika kesi inayomkabili na viongozi wengine nane wa Chadema ikiongozwa na wakili wa utetezi Peter Kibatala. Mbowe amedai hakuwepo eneo la maandamano na baada ya kumaliza mkutano wa kufunga kampeni katika uwanja wa Buibui Mwananyamala aliondoka uwanjani hapo akiongozwa na askari polisi kuelekea makao makuu ya Chadema Kinondoni. Akizungumzia kufikishwa mahakamani, Mbowe amedai kwa mara ya kwanza alipokea wito wa kuitwa na polisi kupitia mkutano wa waandishi wa habari ulioitishwa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa. Baada ya kutoa ushahidi huo, upande wa utetezi ukaomba shauri hilo liahirishwe hadi siku nyingine kwa sababu mshtakiwa wa tisa Esther Bulaya anaumwa na hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 8, 2019. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.